Shaka leo hii tumetua katika eneo la Pwani, kaunti ikiwa ni ya Kilifi, awamu ikiwa ni ya tano ya mazungumzo baina ya vizazi. Tulianzia katika kaunti ya Marsabit, tukaelekea katika kaunti ya Nairobi, kaunti ya Kisumu, kaunti ya Busia na sasa hivi leo hii tunafahamu, je, wakazi wa kaunti ya Kilifi ni changamoto zipi ambazo wanapitia, ni kipi ambacho wanahisi kinastahili kufanywa ili kuwe na uwiano humu nchini. Mazungumzo hayo tutakuwa tunakuletea moja kwa moja ndani ya KBC Channel 1 kuanzia mwendo wa saa 1:30 hadi saa 3, na ni mazungumzo ambayo yanaletwa kwa ushirikiano baina ya shirika la utangazaji humu nchini KBC, UNDP na vilevile NCIC na KOICA. Lakini kabla ya muda kuandia ambayo itakuwa ni mwendo wa saa 1:30 usiku, tumekuwa tukizunguka tu katika kaunti hii ya Kilifi kuzungumza na wananchi na kupata maoni yao kuhusiana na zile changamoto ambazo wanapitia na ni kipi ambacho wanahisi kinastahili kufanywa ili kuhakikisha kuna uwiano na amani baina ya vizazi. Na nitazidi tu kuzungumza na wengine hapa. Karibu sana. Utatueleza jina lako kwanza na utueleze kama kaunti ya Kilifi unahisi kuna amani ya kutosha ama ni kipi unahisi kinastahili kufanywa ili mambo yaimarike zaidi?
Kwa majina yangu mimi naitwa Msuko, mimi ni mfanyaji boda boda wa hapa Kilifi County. Changamoto ambazo tunapitia sana sana huwa ni kama kudhulumika, kwa sababu kuna kama saa zingine unaweza kuja ukachukuliwa kama bodaboda, mtu anakuja kuchukua, kumbe baadaye anaenda na kufanya kama kukudhulumu, unaona. Alafu sana sana huwa ikizidi sana, kuna vitu fulani fulani huwa tunakosa saa zingine. Kwanza ni ile ile usalama, pili hali ya kama mafuta hivi iko hali ya kidogo, bado hatujapata vile sana sana vile ambavyo ingeweza sisi tukanufaika kulingana na vile hali ilivyo, na saa hii uchumi vyenye ulivyo, uchumi uko juu sana, alafu sasa tunang'ang'ana na saa hii hakuna eti sijui kuna kazi kubwa au ndogo, na tuseme kuimarisha zaidi ni tuseme ni serikali ikae pamoja na sisi, alafu tuwe pengine na sisi tunaweza tukajitolea pahali tukaonekana na sisi kama wafanyaji kazi, kwa sababu wengi wao wanachukulia kama si kazi. Hata unaweza pita tu barabarani hivi, wenye magari wanachukua huyo anakufanyia kitu fulani, alafu anasema hiyo ilikuwa ni bodaboda tu, si unajua mambo ya bodaboda. Hata sisi pia sisi tuko na haki, na hata kama ni mambo na usalama huwa pia sisi nasi nastahili pia serikali nayo ituangalie kama vile tunavyo vile kama kawaida vile vile.
Asante sana. Naam, nitakuwa nazungumza na mwingine. Karibu sana, uko moja kwa moja kwenye KBC Channel 1. Tueleze kama taifa, kama kaunti ya Kilifi vilevile ni kipi kinastahili kufanywa kuhakikisha amani inazidi kudumu?
Yap. Kwa majina anajulikana kama MC Kaya 4. Bwana, sisi tunafanyaji bodaboda hapa Kilifi. Na pia tunaona pia amani katika kaunti yetu ya Kilifi imetoweka kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya mabodaboda tunafanywa ubaya, mtu unatoka hapo umebeba mteja alafu pengine nenda na kwa shida. So tungeomba serikali yetu ya Kilifi hasa ijaribu kutuangalia na kutuelekeza tu vyema vyenye tunafaa. Na pia tungeomba pia serikali kuu pia wajapopata maneno kama hayo tunaongea saa hii, wajaribu kutuangalia kwa sababu tunafanya kama kazi pia, si vitu vyenye tu kama tunacheza barabarani. Sisi ni watu wenye tuko na familia nyumbani, tunapata mafuta pia kwa juu bwana, mpaka ndo kazi zetu pia zinakuwa ngumu. So tunapitia mambo mengi sana. Kwa hivyo tungeomba hata serikali kuu pia, Bwana Ruto, kama utapata hii bwana, ama vipi, utusikie na pia tuone venye unaweza tusaidie, ama vipi?
Asante, asante sana. Pia nitazungumza na mwingine hapa, utatueleza jina lako na haya mazungumzo baina ya vizazi, vijana kwa wazee. Kwa kifupi tu, unahisi yanasaidia katika kutatua zile changamoto taifa linapitia?
Mimi kwa majina naitwa Joseph Ndenge, mkazi wa Kilifi County. Ningetaka kuongelea tu vitu vitatu venye tunapata hapa Kilifi County kidogo vinatatiza. Kitu cha kwanza ni kazi yangu mimi ni ya bodaboda ya pikipiki, lakini tunapata changamoto ya mafuta. Mafuta yetu hayashukishwi bei. Tunaambiwa mafuta yatashuka, yakishuka na shuka na shilingi 1, yakipanda napanda shilingi 30 nzima. Sasa tunajiuliza serikali inatupangia nini? Kwa sababu kama mafuta yanapandishana shilingi 30 na tushushana shilingi 1 ama just cents, watu hatuelewi. Serikali tuelezee tujue shida nini. Hiyo ni kitu cha kwanza tunaomba serikali tuangalie. Kitu cha pili ni usalama. Sisi mabodaboda ni watu wa kusafirisha watu kila sehemu za hii kaunti yetu ya Kilifi. Sometimes mabodaboda anachukua masaa ya usiku asafirishe mtu mahali, kumbe mtu ni adui, hauwezi jua. Ukifika pale mahali mtu anakufanyia ubaya, alafu mtu anatoweka. Kuna hata last week kuna kijana wetu alikufa hapo OC.
Complex alishikwa na jamaa akapelekwa sehemu za Bofa huko, kaenda akafanyiwa ubaya. Uzuri yule jamaa hakujua kama kijana amekufa, kumbe bado yuko hai. Akaja akapata fahamu kidogo hapo hospitali, akaelezea mtu mwenye amefanyiwa ubaya. Mtu ajapo fukuzana na pikipiki, lakini ikapotea hivyo. Sasa hatujajua kama inaenda namna gani upande wa serikali. Alafu nataka kurudi upande wa county. County yetu kidogo na kitu fulani inatunyima muda mwezi mzima ni maji. Najua maji ni uzima. Mtu akosa maji huwa hakuna uzima. Kuna almost one month maji haiji kabisa hapa county. Lakini kitu cha kushangaza unapata magari anazungusha maji kila mahali. Tunashinda maji yanatoka wapi? Na haya sasa yenye tunateseka kutumia yanapatikana wapi? Magari yanazunguka kwa kila sehemu za kuweka vituo vya maji inaweka, lakini sisi kwa mifereji tunakosa almost one month. Tunakunywa maji ya chumvi. Maji ya chumvi natakana mtu umezoea. Kama kuzoea na kudhuru. Kwa hivyo tunaomba county our governor, hebu tuangalie hapo mahali maji shida ni nini tujue.
Asante.
Tumepanga hata tufanye maandamano leo.
Asante. Wacha tupate ya mwisho kabisa kwa sekunde 30 tafadhali.
Oh, okay. Kwa jina langu naitwa Simon Karisa Chondo. Mimi ni mkaaji wa Kilifi, mwenyekiti wa Kilifi Stage. Kweli amani haiko vizuri kwa sababu ikiwa sisi kama bodaboda tunafanya kazi ya bodaboda na tukiangalia hivi mafuta pia yamepanda sana kiwango cha kwamba yani hata hatuna amani, yani tunafanya kazi ambayo hata ukiingiza hata 200 hiyo nayo haizi kuregeshea hata angalau faida. Unaingiza 200 unatengeneza 350. Sasa tunakuwa tunaumia na mapikipiki si yetu. Sasa huo kweli kabisa ni kwamba tunaumia, halafu sasa kama hiyo imani tutakuwa na amani na serikali yetu ndio, lakini bila matendo hiyo imani katika Biblia inasemekana imekufa. So tunaomba serikali yetu, serikali kubwa na ndogo, county, tunaomba mtusaidie kuhusu huu uchumi wetu wa bodaboda, maana tunapata tabu. Awacha hivyo, kuna hali ya kuinjwana, tunawinjana tu hivi hivi, mara tumeuawa, mara tumeuawa hapa, mara tumeuawa kule. Tunaomba baba ulinzi, tunaomba pia ulinzi, bwana gavana wetu, bwana wa Kilifi, ulinzi.
Asante sana kwa maoni yako. Bila shaka hao ni tu ni baadhi ya wakazi wa Kilifi wakielezea zile changamoto ambazo wanakumbana nazo, na basi tutakuwa tunakuletea mazungumzo haya zaidi kwa kina mwendo wa saa 1:30, saa 1:30 hadi saa 3 katika jumba la Kibaoni.